Mzee wetu,
Naam,
kwanza unaweza ukatuambia jina ambayo umekuwa nayo kwanza, ulikuwa unaitwa nani?
jina lilikuwa linaitwa Musyoka Mwendo.
Msoka Mwendo. Umependa kuwa Muislamu, labda kuna sababu ambayo imefanya upende kuwa Muislamu?
Kabisa. Kwa sababu iko
Sababu ipi?
sababu nilikuwa naenda kwa makanisa huko, kanisa langu nilikuwa naenda AIC.
Okay.
Sasa nimepata yale mafundisho na kuwasikiza hapa karibu wiki moja, nikapata mi naenda kule bure,
Naam. Okay. Allahu Akbar.
na naelekea kufa, maana mi ni mzee.
Allah. Naam. Kabisa unaonekana mzee.
Sasa nikaona heri nikubali hii Uislamu.
Okay. Wallahi tumefurahi. Sasa hivi kuna maneno ambayo nitakutamkisha.
Na kesho ni Ijumaa, nataka kwenda kuswali msikiti.
Tuwe pamoja msikitini. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sasa kuna maneno mimi nitatamka kisha na wewe utakuwa unarudia baada yangu.
Naam, ndio.
Sema bismillahi
Bismillahi
rahmani
rahmani rahimi, ashhadu
rahimi ashhadu an la ilaha
an la ilaha
illa Allah
illa Allah
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ninakiri kwa moyo
Ninakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki
na kutamka kwa ulimi ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika.
isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika.
Na ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Isa, Yesu, ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu wala sio Mungu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi, Isa Yesu ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu wala sio Mungu.
Takbir, takbir, takbir!
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Kwa hiyo sasa hivi mzee Musyoka,
Kanzu zipo, akivaa atakuwa smart sana.
Naam,
sisi tunaomba tukuchagulie jina.
naam,
Je, kuna jina ambalo wewe unapenda?
Mtengo
iko
Ni jina ipi ambayo wewe unapenda wewe?
Hussein,
pita huko.
Hussein.
Hussein.
Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Naam,
Kwa Waislamu, salamu alaikum.
Allahu Akbar.
Kuanzia leo mzee wetu anaitwa Mzee Hussein, na sasa hivi ni Muislamu mwenzetu,
naam,
Analetewa kanzu sasa
na kanzu inatafutwa sasa.
naam,
Kanzu inakuja sasa hivi uvae uweze kupendeza.
Nimulika taa.
Sasa hivi wewe ni Muislamu mwenzetu, na usisahau kwamba sisi tumekuwa na wewe kama binadamu, tumekupenda, hatujakutenga, na sasa hivi umekuwa mwenzetu na ni Muislamu, tutazidi kukupenda zaidi.
naam, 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 sana.
Naam.
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Hussein.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, miongoni mwa matangazo ambayo tutawaambia ni kwamba kutoka juzi tunaeleza kwamba tulikuwa na utaratibu wa kujenga madrasa ya wageni katika Uislamu kama hawa, na utaratibu huo umefanyika Mtopanga Posta, opposite yake Kumnamewa Rehabu hapo nyuma. Kwa hiyo tunawaalika kwamba Jumapili kuanzia saa 3 mpaka kabla ya dhuhuri tutakuwa na ufunguzi rasmi ya kituo hicho. Kwa hiyo Waislamu wote mnaalikwa asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6, 6:30 tunamaliza hafla kama hiyo. Kwa hivyo karibuni sana, na pia kama kuna watu wenu ambao wako pande za Kisauni na ambao labda walisilimu mnawajua, mtawaleta pale, watapewa taratibu za kuisoma dini yao.
Asante, asante.
Takbir!
Allahu Akbar.
Angalia mzee alivyopendeza, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Lakini miongoni ni maneno ambayo ameyatamka yenye athari kubwa, na maneno hayo anajaribu kuyakariri. Mzee anasema sababu ya yeye kusilimu ni kwamba alikuwa anaenda kanisa kila siku, lakini ndani ya hii wiki moja kila akipita hapa akajikuta kwamba anaenda kufanya kazi ya bure, kama vile ambavyo wenyewe Waswahili wanakuambia hiyo ni kazi ya kanisa, ina maana haina malipo kwa Mungu.
Sasa sasa anasema naona napoteza muda wangu bure na niko karibu, niko mwisho mwisho wa maisha yangu, nishakuwa mtu mzima tena. Haya maneno naomba muyazingatie sana vijana, wazee ambao mko hapa. Ukitambua umri wako unasonga kila siku, kaa ukijua kwamba utaenda kuulizwa mbele ya Mungu kuhusiana na umri wako unaomaliza vipi. Kama unaomaliza na mogoka, kama unaomaliza na pombe, kama unaomaliza na kukaba watu, kama unaomaliza na uwizi, ujue utaulizwa mbele ya Mungu na una maswali ya kujibu. Kwa hivyo kabla bado haijafikia wakati kuulizwa maswali kama hayo, rudi kwa Mungu mapema. Uwe Muislamu, kama unafanya uovu huo wacha. Kama ni Mkristo unafanya uovu huo wacha, urudi kwa Mungu mapema, kwa sababu afya ambayo umepewa ni neema kubwa kutoka kwa Mungu. Unafaa iwe nguvu alizokupa Mungu, unamtumikia yeye peke yake. Nimeomba tunizungumze neno kama hili kidogo. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia maneno na kufuata. Allahumma arna al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arna al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الجوع وقنا عذاب الفقر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kesho muhadhara unaendelea kama kawaida mapema, ukiwahi fika na somo yatakuwa yanaendelea kusomeshwa hapa. Nafasi za maswali ziko wazi kama kawaida. Shukran wa jazakumullahu khair.